Anasema babu yake alioana na nyanyake wa zama hizo, mahari ilikuwa ni shilingi 2. Hakumpa mahari. Sasa amekufa, wataka walipe yale mahari, walipe shilingi ngapi? Siku hizo shilingi 2 ulikuwa waweza kununua nyumba. Sasa shilingi 2 hata Meru pia haitaki. Sasa wao walipe shilingi ngapi? Shilingi 2. Jamanini, deni lolote, deni. Unajua kuna katika sharia kuna vitu. Kuna deni, kuna na ghasb au sarika. Ukimwibia mtu kitu, wakati wa kukirudisha hakikisha thamani yake ni ile ile au iko juu zaidi. Ukimwibia mtu, ukimpokonya mtu kitu, wakati wa kumrudishia lazima iwe thamani itakuwa kuanzia ulipomuibia mpaka sasa ni wakati gani ilikuwa thamani iko juu. Mathalan, umemwibia mtu dola 100, mwaka gani? 1972. Sasa umeamua kutubia, wataka kumregeshea, umregeshea ile ile dola 100. Dola 100 wakati ule ilikifanya mambo gani? Dola 100 wakati ule, tutakwambia dola 100 wakati ule ilikuwa ni kama dola 7,000 wakati hunu. Ni mfano ha? Tutakwambia lipa dola 7,000. Kwa sababu wewe umeiba, wewe umepokonya. Lakini mimi nilikukopesha dola 100 wakati ule, sasa utakulipa dola 100. Kukopesha walipa kile kile, hata ikapita miaka 100, kile kile ulokopesha. Kwa nini? Kwa sababu wewe unao thawabu ile period yote umenikopesha mimi, wewe andikiwa nini? Sasa thawabu tena nikupenda tena na senti? Lazima. Lakini ukiiba, ukiniibia, mimi sipati thawabu. Mimi nangojea nipate changu. Kiwa hukunipa hapa kile changu utakuja kunipa. Hakuna thawabu za kuibiwa bwana. Utakwenda kulipwa tu kile ulioibiwa. Lakini angalia, nikikukopesha si ni deni, changu nitakipata na thawabu. Lakini ukiibiwa huna thawabu, kwani umetaka wewe? Khiari yako. Ukiibiwa huna thawabu za kuibiwa. Wewe una chako, una haki ya kuidai chako ulioibiwa na utakwenda kupewa, kama si hapa ni kesho akhira. Lakini ukikopesha wapata thawabu, thawabu na chako wakipata. Sasa peke yake deni la mahari, deni la kawaida, hakikisha ukimkopesha mtu, kumkopesha ni khiari yako, kukulipa ni khiari yake. Akikulipa wakati wowote atakulipa kile kile ulompa, hakuongezei, haifai kukuongezea. Na pale kuongezea ndipo yanapokuja masala kuwa sasa ndio imekuwa nini? Riba. Sasa upate thawabu, upate na riba hiyo. Sasa ulimuoa mwanamke miaka 60, mahari ilikuwa shilingi 2. Sasa unataka kumlipa shilingi 2. Na mimi napenda niwatanabahishe kitu kimoja, nyinyi wanaume na wao wanawake. Msikubali mambo ya mahari tutalipana baadaye. Nipa mahari yangu. Ile subiri subiri. Na kuna makabila mengine wao mahari kudai kama maana mwanamke hadai mahari mpaka baada ya kufa. Akidai mahari uhai kwamba ataka talaka. La, hii mila itakayoondolewe. Mahari ni haki yake. Kunao makabila wao kumwambia mume wake, bwana mahari yangu, kama kwamba sasa atakuapa mahari yake. Bali mke ana haki kabla kuingiliwa na mumewe akatae, sikubali unikurubie, sikubali hata unikisi, mwanzo lipa. Na mume na mimi mwanzo tutawaambia weka weke kwa huyu pesa. Huyu umeziona? Nenda kamkubalie lake. Ni haki yake. Wala mzazi hawezi, wewe huamini nitakupokelea mimi, kwani wewe ndio kulala na yeye wewe? Ngia wewe basi.
Anayeolewa mahari ni haki yake, yeye ndo astahiki kunena sawa au si sawa, sio wewe baba wala mama. Sema haina neno, mwatie na atakulipa baadaye. Na mimi nitalala naye baadaye. Ikifika hiyo baadaye, na yeye mke anene na mimi nitalala naye. He, wewe mbwa mkubwa we. Ndiyo mimi ni mbwa mkubwa, lakini bila mahari baba, tusende tukasumbuana kisha mbeleni huko. Nataka cash. Hata cheki weza kukataa. Kucheki kisha mara kiban waambiwe insufficient sijui ha? Insufficient fund, hakuna kitu imekula kwako. Sikubali mwanamke cash zihesabu, sawa, hatwende bismillah. Una tamaa? Sina tamaa, ni haki yake. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla atiya, haki yao. Yeye tu asijiuze. Mahari ni kitu cha kuonesha kama mume, wewe mume kumpa mkeo hakuna limit, na wewe mke usijizanye. Mimi nataka hivi, nataka na hili, nataka na hili, nataka ulimwengu mzima we. Kisha ukiwekewa vikwazo, nena mume amenekewa asikuwekewe vikwazo na yeye amekununua gari. Ni gari ya pandalo le ni rahisi kushinda wewe. Shati ya kuwekea vikwazo, sitoke usende huku usende huku nini, ukwambia wewe ni ghali ushinda lile gari. Afadhali lile gari likienda mahala likiibiwa nsahali, wewe ukiibiwa senti nyingi baba. Naam.